Bwana Mwakitalima, habari yako?
Namshukuru Mungu, mimi niko njema kabisa, mambo yako vizuri kabisa, mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda? Hebu eleza watazamaji shughuli imekwendaje hapa kwa Kawe leo?
Shughuli imekwenda vizuri Kawe, tumeanza hamasa kwa ajili ya mechi ya Jumapili. Lengo ni kuzitafuta zile pointi 3 tena.
Ubaya ubwela unaendelea.
Ubaya ubwela unaendelea, tumezikosa kule Alja, tunakuja kuzichukua tena hapa
Mnakwenda kuzichukua mkiwa na Yusuf
ndani yake. Na wenginewe pia. Umemsema Yusuf Kagoma tu, wapo wengi, anarejea ndani Yusuf Kagoma.
Si anarejea?
Kwa hiyo tuambie, tutawatembeza ubaya ubwela. Yeah.
Maneno yamekuwa mengi sana juu ya Yusuf Kagoma. Semaji tunaona rasmi sasa anasema amekwenda kurejea.
Mwanadamu aishiwi maneno. Maneno tunayo, watu wache waendelee kuongea, kwa sababu tunakuambia wacha hayo maneno yao, wache watu waendelee kuongea, mwisho ikifika watachana mkeka. Yeah.
Bwana, unawaonaje sasa Sfaxien mnapokwenda kukutana tarehe 17 na wamefika mapema kabisa jana usiku?
Wamechelewa. Wamechelewa kufika. Wangekuja toka juzi tu walivyomaliza mechi tu kule Angola wangekuja. Kuja kwao jana haina shida. Hata wangefika shughuli yao iko pale pale. Wameshaingia kwenye mfumo wa 3 5G. Yeah.
Zungumza na mashabiki ambao huenda matokeo ya kule dhidi ya Constantine kidogo yamewavunja moyo, wataogopa kusogea uwanjani.
Hatujavunjika moyo. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, matokeo ya kule tuliyaona na sisi bado tunaendelea kuisupport Simba Sports Club. Nimewaambia tukutane Lupaso, Zima TV tukutane Lupaso.
Hivyo Mwakitalima, unaiona nafasi ya Simba kwenda kufuzu?
Tunakwenda robo finali, tukitoka robo finali ndio tutaitafuta nusu sasa.
Majirani wamefurahia sana kupoteza mchezo dhidi ya Constantine.
Wanafurahia kwa sababu ni wajinga, hawajui. Wamepigwa nje ndani, unachomfurahia mtu ana pointi 3. Ni ujinga huo, ni kutokuwa na ufahamu. Wao pale ndio safari yao imeishia hapo.
Wanasema wao wako mashindano makubwa Mwakitalima.
Safari yao ndio imeishia hapo. Mashindano yale makubwa si hatujawahi kuishia hapo walipoishia wao. Si tulikuwa tunasonga mbele, wao safari ndio imeishia hapo.
Kwa hiyo Mwakitalima, unataka kusema huoni hata nafasi ya kwenda kufuzu?
Hawaendi kokote, utakuja kuniambia hapa. Wakishika nafasi ya pili kwenye kundi lao na kuahidi 500,000.
Kwa hiyo ubaya ubwela unaenda kuonekana vipi kwa Mkapa tarehe 17 Mwakitalima?
Tunawapiga wale goli 3, zikizidi zinaweza zikawa 4. Hizi 3 naomba mziweke.
Tatu kama za Al Ahli Tripoli.
Ziwekeni hizi. Tunawapiga 3. Wakikaa vibaya tutawapiga 4, wakileta jeuri tutawapiga mwana ukome 5.
Ni kama Mwarabu anataka kuwazoea hivi.
Hatuna mazoea nao, sio watakuja kule wametutesa na baridi, alafu uwanja wao mvua ilikuwa inanyesha. Tutakutana kwenye kijua cha saa 10.
Mvua nyinyi mlisema mnacheza hata angani, baharini.
Hakuna kule mvua ya kule kwao tofauti na ya kwetu. Kwanza baridi ilikuwa nyuzi joto 9, ukiongeza na mvua wachezaji walikuwa nakosa ile stamina, lakini wasiwe na pressure, tutawanyosha, tutawasololosha, tutawafumua hapa.
Hivi magori kama yale ya Zimbwe tutegemee kuyaona tena?
Yapi?
Gori kama la Zimbwe
Goli la Shabalala limeingia tayari kwenye magoli bora kwenye shirikisho.
kwenye kombe la shirikisho.
Magoli bora, goli la Shabalala limeshaingia, wameanza kulitafsiri huko. Limeingia kwenye shirikisho katika magoli bora. Yeah.
Okay, shukrani sana.
Tuko pamoja, tukutane Lupaso Jumapili mapema tu, Zima TV, tukutane Mkapa.
Okay, na kununua tiketi.
Tiketi jamani, 3,000, 5,000, 10,000, 20, 30, unakosaje? Enjoy life, twende tukutane Lupaso.